Bibi yako mnaachania hapo. Manake mbinguni hatakuwa bibi yako, maana hakuna kuoa mbinguni. Amen. Unakumbuka wale watu walikuja wakauliza Yesu, kuna huyu mama ameolewa na wanaume sita na wa saba pia akafa. Tukifika mbinguni atakuwa bibi wa nani? Unajua watu husumbuliwa na vitu nyingi zenye hazina maana. Eh? Unasumbuka huyu tukienda mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akawaambia mbinguni hakuna kuoa na kuoana. Praise the Lord. But I tell you today, we have a friend to treasure ambaye anasema hata kifo, it can never separate us from his love. Ukikufa anakuambia karibu mwanangu. Not even life, not even principalities, not nothing, absolutely nothing, not even angels.
Amen.
It is an everlasting love. Praise the Lord. People are so saying that Yesu anafufuka, anazaliwa leo maishani mwako, amefufuka leo. Hapana. Alifufuka. And right now the Bible tells us he's seated at the right hand of the Father. He rose in victory. Why? He rose so that you may live in victory. So that you may not live a defeated life. So that you may not live a sinful life. That's why he came to give you life. And that's why even if you're not born again, hata ukajaribu kuishia Mungu, hauwezi. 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 Kwa nguvu zako utasema, leo sitadanganya, lakini kwa maana una nguvu za roho, hautaweza. But today I come to give you life. I came to release life to you. I come to tell you, you don't have to stay the way you have been living. Take advantage of the grace of God. You should not be struggling with the sin. Hapana. Bwana asifiwe. On Friday, Bishop was telling us, sin returns us. It returns us spiritually. Bwana asifiwe. Have you ever seen a retarded child?
Yes.
Have you ever seen a retarded child?
Yes.
Ako na miaka 10 lakini anakaa kama ako na mwaka mmoja. And you always feel mercy for their mothers and for their parents. Because huyu mtoto angekuwa ameprogress, angekuwa anamaliza class 8, lakini hata hajawahi enda nursery. And that is what sin does to you. Come on, somebody.
Amen.
And he went on and he said, but immorality makes you cripple. Hey, that was the words. It cripples